Nakumbuka siku nilipokuwa nikipandisha hadhi mji wa Dodoma kuwa jiji, wapo wengine hawakuamini, wako wengine walisema ni maneno tu, wako walio wakebei, lakini leo mwenye macho haambiwi tazama. Dodoma ndiyo jiji, na ukweli Dodoma inakuwa sana, inapendeza, hata hali ya hewa ni nzuri. Dodoma kweli tuna Dodoma vizuri vizuri kweli. Mheshimiwa Waziri ameeleza, lakini hata ninyi wana Dodoma wenyewe ni mashahidi. Mbali na miradi hii miwili ya soko na stendi, na nimeamua lile soko pale liitwe kwa jina la Ndugai, kwa sababu Ndugai ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Ndugai, wakati tunapitisha lile azimio na sheria ya kupafanya Dodoma pawe makao makuu ya nchi, yeye alikuwa spika. Angeweza akapinga, lakini aliruhusu hili swala liingie bungeni. Lakini Ndugai pia hata mkimwangalia hata kwa sura tu ninafanana fanana naye kidogo. Kwa hiyo angalau lile soko likiitwa Ndugai utakuwa ukumbusho wangu kwamba ninayefanana fanana naye soko lake linaitwa kwa jina lake. Kwa hiyo lile soko litaitwa soko la Ndugai, na nina uhakika ndugu zangu wananchi wa Dodoma na wa jiji hili mtanikubalia. Na hii ni kwa sababu soko hili si soko la wanadodoma tu, hata wa Mwanza watakuja hapa, wa Dar es Salaam watakuja hapa, wa Mbeya watakuja hapa, wa Iringa, Wahehe wale watafika kwenye soko hilo wala hawatajinyonga. Wa Babati watakuja. Kwa hiyo ni soko la kimataifa. Na mimi nimeguswa nikaona tumkumbuke Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa anayoifanya katika bunge kwa kumpa jina hilo ambalo litabaki katika historia ya wanadodoma. Dodoma oye!